Ni rahisi sana mtu kukuonesha mafanikio yake, lakini asikuoneshe chanzo cha mafanikio yake. Anafanikiwaje hautajua, lakini atakuonesha mafanikio yake, kwa sababu nyuma ya chanzo cha mafanikio yake ndiko kuliko na siri, ndiko kuliko na mitego, ndiko kuliko na michoro, na wakati mwingine ndiko kuliko na ubaya mwingi. Ni rahisi kukudanganya kwamba unajua mimi huwa napeleka michicha Dubai, oh, unajua mimi nina shamba la matikiti, unajua mimi nilianza biashara kwa mtaji wa shilingi 20,000. Ni rahisi mtu kukwambia toka magetoni katafute kazi. Unashangaa unaenda unazunguka unatafuta kazi na hauipati. Unajiuliza anapata wapi? Kuna watu hawalali kitandani, wameuza nafsi zao, wamepewa masharti ya kulala chini siku zote. Kuna mtu analikidonda halijawahi kupona. Unaona tu mafanikio, unaona tu utajiri, unahisi ni kawaida. No my friend, kuna watu wamefungia wazazi wao kwenye vyumba vya giza. Mama yake mzazi anaaminika amekufa, kumbe kafungiwa kwenye chumba. Ana chumba ambacho watoto wake hawaingii. Wakija huku wamevaa suti, na wakati mwingine wanaanza wewe kukuchambua chambua na kukusema kwa habari ya imani yako. Wanakuona kama hauna kazi kukaa kanisani, wanakuambia katafute hela. Wao wanapolala na nyoka hawakuambii kama wao wanalala na nyoka, ila wanakuja kukuambia wewe uiache imani. Sikiliza, usitamani maisha ya mtu, ishi maisha yako.